Mapukizi.
Sole.
Sole mapukizi.
Sole.
Sole mapukizi.
Vijana, nashukuru sana kwa kuitika wito huu, lakini pia kama ilivyo ada, nakumbuka hivi vikao huwa vinakuwa mara chache sana, lakini pia nashukuru kwa kuja, ila kuna jambo ambalo limefanya sisi tufike katika eneo hili, na si lingine kuhusiana na jambo la Mr. Carlos. Sole.
Sole mapukizi.
Sole.
Sole mapukizi.
Sole.
Sole mapukizi.
Na kama ilivyo ada, inakumbukwa kabisa kuwa hiki ni kikundi cha Freemason. Hakuna asiyetambua. Miongoni mwenu watu wote mnajua. Mr. Carlos,
Naam mkuu.
wewe uliyeitisha kikao hichi. Watu tulikuwa busy na mambo yetu. Tuna mifumo mingi sana. Tuko na biashara kubwa. Ila kikao hiki ni wewe. Mr. Carlos.
Naam mkuu.
Shida ni nini?
Ndio mkuu. Mimi ndo nimesababisha tukutane hapa leo. Mkuu, mali zangu zote zimepotea. Nyumba yangu imeungua moto mkuu. Ofisi yangu, kampuni zote nimenyang'anywa. Na gari langu limeungua moto. Sijui shida ni nini mkuu. Mkuu, sijajua shida ni nini mkuu. Sio kama nakugomea mkuu. Naomba nifahamu. Kwangu shida ni nini? Wapi nimekosea? Wapi nimekosea mimi mkuu?
Mr. Carlo, ni maana umesahau kabisa. Mr. Carlo, ni wewe Mr. Carlo. Ni wewe. Umesahau kama upo katika kundi. Mr. Carlo, kipi unasahau katika kundi? Au kujua hili ni kundi? Mr. Carlo, issue ni wewe mwenyewe Mr. Carlo. Mr. Carlos. Kwani Mr. Carlos ulisahau kabisa?
Kwani siku unaingia katika hili kundi ukuambiwa? We Mr. Carlos, wakati unaingia katika hili kundi nilishakueleza kila kitu. Hakuna kitu ambacho ukifahamu Mr. Carlos. Nilikuambia katika kundi unaingia mara ya kwanza hautakiwi au paswi tena, haupaswi. Nikarudia mara tatu Mr. Carlos, haupaswi, haupaswi kukutana na mwanamke. Ona sasa, what this? What? Mr. Carlos, unanilaumu nini sasa? Sipaswi kulaumiwa. Na nilisema yoyote atakaye keuka masharti kitakachomkuta ni kama hiki sasa. Hakuna mtu ambaye hakuelewa. Kila mtu nilieleza. Wakati unapoingia katika hili kundi, kila mmoja wenu alikuja kwa mipango yake na nilieleza kabisa. Hakuna kitu nilichokaficha mimi. Hakuna. Kila kitu nilikiweka wazi kabisa kuhusiana na hoja ya Freemasons. Leo hii unakuja unalia, unakuja unazungumza kihuruma. Unataka nifanye nini Mr. Carlos? Na wakati nilishakueleza mali gari zimeungua moto. Hiyo ni kawaida kwa sababu umekeuka masharti. Au wanawake wenu ambao mnawakusudia wa nini? Kuna shida gani? Sisi tupo, mbona mali zetu bado zipo? Unafikiri mimi sina mkuu? Unafikiri mimi sina kokote ambako ninaenda zaidi ya wewe kuniona hapa? Zipo sehemu ambazo mimi ninaenda nikafika na mimi na wakuu wangu, lakini nimetii na nimekiri masharti na vigezo nazingatia. Ila leo Mr. Carlos, wewe ni kijana mdogo sana na mali zako ni chache. Hautaki hata kuwa mwenyekiti kwenye Freemason. Hautaki. Mpaka leo hii unafikia yani kizembezembe tu. What is this? Huh? Mr. Carlos. Anaweza sema pole kwa sababu huenda ikawa sio mipango yako, visawishi nini na nini vipo, lakini hii kitu imepangwa Mr. Carlos. Imepangwa kabisa na wewe mwenyewe unaelewa.
Mkuu, naomba nisamehe mkuu. Nisamehe. Nisamehe sana mkuu wangu. Nitarekebisha nilipokosea. Nisamehe mkuu.
Mr. Carlos, nilikuambia Mr. Carlos, nilishakueleza. Hakuna usichokifahamu Mr. Carlos. Nilikuambia usikutane na mwanamke, wewe umekutana naye Mr. Carlos. Nilikuambia usioe, wewe Mr. Carlos umeshaoa. Mr. Carlos, sioni cha kukusaidia katika hili. Hivi ulijua ni utoto utoto hapo? Unaleta utoto. Sina cha kukusaidia Mr. Carlos. Toka! Toka katika kundi na sitaki hata kukuona. Toka kabisa Mr. Carlos. Sina cha msaada. Toka Mr. Carlos. Toka. Sore.
Sole mapokezi.
Sore.
Sole mapokezi.
Sore.
Sole mapokezi.
Kilio, kilio cha damu.
Ah!
Kilio cha damu. Bayo, bayo, bayo.
Ah!
Watu ili awe tajiri. Bayo anaua watu ili awe tajiri.
Purchase your tracks today.
Mganga sharibu na unamdanganya Bayo.
Alafu brother, naam, nilikwambia acha na tabia ya kuua watu. Utajiri wa kuua watu haupo.
Brother Raisam.
Naam.
Ni kweli mimi nimeua watu wengi sana. Nimewapoteza ndugu zangu. Nimewapoteza rafiki zangu.
Ndio.
Mimi ni yule muuaji ambaye sina mafanikio yoyote yale. Nimeua sana.
Pole bwana. Lakini sasa ndugu yangu Black, haujachelewa. Tubu kwa Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa yako yote. Maana umefanya bila kujua. Na Mungu huwa anasamehe kama una toba ile ya dhati. Hujachelewa.
Ila Mungu mimi hawezi kunisamehe.
Hapana, anakusamehe.
Kwa hili Mungu hawezi kunisamehe.
Nakumbuka.
Tayari shaanza kubadilika, ndio askari
Oya.
Blaza.
wanabeba hivi yani.
Blaza.
Unaondoka.
Blaza.
Unaondoka baba.
Blaza.
Anaua watu ili awe tajiri. Blayo anaua watu ili awe tajiri.
Purchase your tracks today.
Mganga shari, mbona unamdanganya Blayo? Mganga shari. Mganga shari. Tajiri karosi, mbona mikosi unamtupa